Sio shemeji.
Nani?
Jirani.
Jirani.
Alafu hivi pele mke wako aga vione.
Ish.
Kimeiva hicho.
Na hiki iko
Muone kule. Subiri, subiri nikupangue vipele.
Iko taratibu, utaniua mtoto.
Ndio ufumbe mpaka macho.
We Salum wewe. We mshenzi, mwanaizaa usiyekuwa na haya. Hivi unanichukulia poa wewe? Unanichukulia poa? Wewe ni wa kukaa na hichi kigagula hichi. Hivi kweli wewe Salum umeshindwa kuzunguka huko mbali, huko mbali, ukaenda ukatoka na watu wa maana unakuja kutoka na huyu?
Kwani mimi mke wangu nimefanyaje? Si nilikuwa naongea naye tu hapa.
Kwa wewe koma wewe. Wewe mwenyewe unanijua nilivyo mshenzi Salum, nitawachafua mimi. Nitawachafua. Sasa sikiliza nikwambie. Si umeamua kulikoroga mwenyewe baba, utalinywa. Umenielewa eh? Umenisikia? Na wewe tambaa. Yaani iwe mwanzo na mwisho kuvuka mpaka hapa. Sijui unanielewa? Yaani nitakumwagia maji ya moto utaamini wewe. Yaani subiri na wewe. Umenisikia? Wewe si umeamua kulikoroga, utalinywa. Huu mchezo umeuanzisha mwenyewe. Sawa, nitaumalizia mimi. Wewe ukienda kutoka na vigagula, mimi V8 atapaki hapo nje.
Wewe sikiliza. Hebu nenda kwako. Nenda kwako bwana. Wewe ushaona mke wangu kaja hapa anaongea kama hivi anabwata, unajua nini kitatokea?
Sasa ndo nifokee.
Nenda bwana. Afu vipi? Wewe? Ha? Mke wangu. Mke wangu. Hebu bwana tu.
Nilikuwa naulizia kwa mjumbe ni wapi?
Okay. Kwa mjumbe.
Ndio.
Umeona njia?
Hii hapa. Ndio.
Unapita nyumba hii inayofuata. Ya tatu ni nyumba ya mjumbe.
Nyumba ya tatu. Sawa, asante. Ila samani. Samani. Kikweli mimi shida yangu sio kwenda kwa mjumbe. Nilikuwa na shida na wewe. Nilikuwa nakuona sana ukipita mtaani huko. Na nikasema nitatafuta unapoishi na nipajue. Na ndio maana nimefika hapa. Samahani kama utojali. Sijui unaweza ukanipa namba yako ya simu?
Sijui unatoka wapi. Sijui wewe nani. Namba yangu ya simu. Kivipi?
Mimi najua una maswali mengi ambayo unaweza ukajiuliza, lakini kikweli mimi ni mtu mzuri. Natokea mtaa pili tu hapo. Kwa hiyo kama utojali namba yako.
Usinipigie simu zaidi ya saa 12.
Sawa, ni save nani?
Jackie.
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 Sawa. Namba yangu mwisho 04 hapo utaiona. Sawa, asante.
Okay.
Halo?
Halo.
Halo.
Mambo.
Poa, mzima?
Ndio, umeshindaje?
Salama, sijui.
Nilikuwa nakutakia tu usiku mwema.
Ah, sawa nawe pia.
Okay.
Ah.
Ni masela ndo amenisungu kabisa leo. Mbona kama sio kweli? Hello. Baby. Ah, nipo bored tu, nipo tu nimetulia tu hapa maskani. Safi tu, vipi wewe? Ah, hamna, najua mambo mengi tatizo. Alafu si unajua ile hivyo yani mimi naamini kwa sababu mwenyewe unaelewa, si unapenda kunilaumu tu. Sawa, sikia sasa baby, hapa mchongo ni mmoja tu. Unajua mimi nimetulia hapa afu sielewi wala nini, yani nipo pecha lolo mchumba. Ah, ushaanza tayari. Yaani mimi kukuomba hela tu unasema huna. Nikuombe nini sasa una ambacho unatakiwa unipe kwa wakati? Babe, sasa nisipokuomba wewe mimi nikamuombe nani? Unajua mimi ndo maana sipendage kuwa na wanawake maskini maskini, unajua. Mimi napenda nikipiga simu moja tu ile mwamala usome. Hayo tatizo wako unavyoniambia mimi sina hela, mimi sina hela, mimi sina hela, mimi naelewa vipi? Mimi nataka hela sasa hivi ndo nataka niende nikale sasa hivi sielewi kama hivyo. Mbona unaniambia pigo hizo hapo mimi naelewa vipi? Au sio? Sikia sasa, yule unanitumia unitumie. Wewe nitumie hata 10 hapo mimi nifanye mazingira yangu. Mimi sielewi unajua, afu unaletea habari zako za ajabu. Una vipi? Mimi unajua mimi nishabeti huko maisha ya kweli, afu dakika ya mwisho mimi sielewi. Basi poa. Katika 10 achana na wewe, nitumie buku 5 tu mimi nanitosha. Au sio? Poa basi kama hivi sasa hivi sikia, sikia. Sitaki kuona simu yako kwenye simu yangu. Yaani sitaki unipigie, sitaki unitumie message zako. Si ndio hivyo? Wewe si unataka maisha hayo, kaipe tuishi hivyo, yani tuishi hivyo kila mtu na maisha yake yani. Kwa sababu mimi nakuletea vipengele vyangu mchumba, najua utanisovia ile unachukulia poa. Mimi nafanya nakaje na mtu ambaye hana hela? Ni kuharibiana siku tu maisha ya kweli. Sasa mchumba una hela, mimi nafanyaje sasa maisha ya kweli? Naishije? Wewe nakupenda, nakupenda nyoko. Kwa sababu kukaa tena hapa. Mambo yashakuwa mengi.
Wewe kikaragasi wewe. Yanisikia vovote. Wewe. Hebu toka huko ndani, toka ndani, njoo nje, njoo kwenye uwanja wa mapambano tujuane vizuri. Tupimane nguvu. Wewe tunataka kujua nani? Njoo. Mwana Isaya usiyekuwa na haya, mchambia stili waya, mtu usiyekuwa na mbele wala nyuma. Muone ulivyo mweusi, mweusi ti, kikaragosi, kigagula. Eh? Wao kutembea na bwanangu Salumu wewe. Nikwambie kitu, nishajua kwamba wewe mwanga, wewe mchawi. Alafu sikia nikwambie kitu, wewe malaya usiyekuwa na haya wewe. Nakwambia nikikukuta tena na Salumu, nikikukuta unamshika mume wangu uso. Tutaonana wabaya umu duniani. Alafu kwanza nikwambie kitu. Sawa eh? Mimi na wewe vile vile ni maadui. Yaani si ni watu wawili ngome tofauti. Sio unanisikia? Yaani hata nikikutana na yeye njiani kubondana tu lazima. Alafu si kwetu ni kawaida tu. Sijui umenisikia? Yaani nitizame juu mpaka chini kwa sababu hatufanani. Sijui umenisikia? Yaani niangalie juu mpaka chini. Huna lolote la kunitisha, huna lolote la kunifanya. Wewe mtoto mdogo tu, hapa mwenyewe hujai. Alafu mimi sikuogopi wewe. Yaani mimi natamani nikupige back slap, yani right and left yani. Umesikia? Alafu sikia nikwambie kitu. Yaani nikirudi tena hapa kwa mara nyingine, sasa hivi nakuchomea moto ndani. Mwana Isaya wewe, mtizame. Yo.
Wanawake wengine kelele nyingi alafu vitendo hakuna. Usione nimekuogopa dada, nimekuweka kiganjani tu. Shukuru bwana wako bado nampenda, ila mi na wewe vita ni vita. Si umetangaza vita, alafu mi vita yako mi naiweza. Bwanako yuko hapa, asa ngoja tuone.
Ila yote 9-10 ile shughuli ya jana.
Ilikuwa pambe shoga yangu.
Ilikuwa pame na kidogo shoga yetu kwa kumwaga razi.
Kama sio yeye vile.
Yaani jana ulimwaga razi mwana.
Kwa mimi nilimwaga razi, nataka kumaanisha.
Unauliza jibu.
Tuachane na yule dada wa jana alikuwa anacheza uchi.
Huyo huyo nilikuwa na yule dada. Hey, sijui kama ana wazazi. Uchi uchi.
Sio kwa kumwagalazi vile shoga yangu.
So wa mtaa huu kama ndio hivyo.
Yule sijai kumuona huko.
So mtaa huu yule kadandia atakuwa huko bondeni.
Yule sijai kumuona huko, lakini kidogo anafanana na Fatuma Kwaru hivi.
Dada ana aibu yule.
Hivi yule dada anatokea wapi jamani?
Mimi hata sielewi.
Hatari.
Hayo mambo ya kawaida. Mara moja moja sio mbaya shoga yangu. Mimi mwenyewe kabla sijastiriwa hizo zilikuwa shughuli zangu. Kumwaga razi, kulewa.
Wewe.
Hata kama shoga yangu, sio kwa kumwagalazi vile.
Amna.
Kwa inabidi tustiliwe. Kwa tuache kulewa.
Hatari.
Mimi kwanza leo
Inabidi na wewe ujistiri, achana kustiriwa na wewe inabidi ujistiri.
ndio mimi naacha kulewa sasa hivi, sitaki tena kwenye vigodoro sitaki.
Wewe kwa kulewa wewe.
Nataka niende kanisani nikaokoke.
Kwa vigodoro wewe uache.
Sitaki, sitaki. Hatari.
Ila sikieni yote 9-10. Nina jambo langu nataka niwaambie. Nilikuwa natafuta muda kwamba nitawapata lini niwaambie.
Na utuambie sasa.
Ah, imekusibu nini shoga yetu?
We acha tu. Yalonisibu makubwa, gharika, Sodoma na Gomora.
Yapi yapi hayo shoga yangu?
Wacha.
Kuna kishankupe anakaa pale kwetu pale. Cheusi ti, hakina mbele, hakina nyuma.
Kisha nikupe
Kikienda kama kinarudi, kikirudi kama kinaenda.
Nani wewe usituambie?
Anatembea na bwanangu.
Bwanako
Bwanangu huyu huyu.
Nani huyo tukamchando shoga yangu?
Yaani dada mmoja mweusi. Yaani akienda kama anarudi, akirudi kama anaenda. Yaani hana mbele wala nyuma. Salumu akaona ndo akunichiti naye.
Ndo nani huyo hapa hapa
huyo Salma ikakosa.
Hey, mimi nashangaa, yani akanifananisha, hebu niangalie juu mpaka chini.
mtaani au?
Akanifananisha na yule kisho. Yaani mkimwangalia mkimuona. Hapa nawaza nikamvae mzima mzima.
Inabidi tumfuate, usikubali mimi shoga yangu.
Twende. Kwanza ni nani huyo tumjue?
Nyie mtamuona.
Kwani sio mtaa huu?
Kama vipi tumpate?
Sasa umtaaje?
Yaani usikubali shoga yangu, usikubali kabisa. Yaani akuchukue bwanako, hata usikubali.
Yule tatu yule bwana.
Huyo tatu anakaa hapo?
Kumbe yule
Tatu huyo huyo cheusi mangala.
Huyo wa kumfuata wewe bwana wewe.
hasa kakuzidi nini shoga yangu?
Ila eti
Ndio kuchukua mtaa huu, hajaona huko mastoka mbele huko.
au mchawi.
Usikute kamloga wewe Salumu sijui nani yule.
Usikute kamloga.
Itakuwa mchawi. Yule itakuwa mwanga kwa sababu ukiangalia mweusi hana mbele wala nyuma. Yaani yuko yuko tu. Ni mchafu.
Anaweka bleach.
Aikibleach bwana, kajitia mishombe shombe nini nini ile inaitwa sijui.
Ana hela hiyo ya kuweka bleach?
Yule itakuwa mwanga yule, haiwezekani Salumu ajikwae kwa mtu kama yule.
Haieleweki.
Yaani usikubali shoga yangu, yaani umfuate umfundishe adabu.
Yule ni mwanga yule.
Watu kama hao usiwachekee shoga yangu.
Yaani huyo mchawi, mchawi tena kigagula.
Hilo tena kwangu mimi mziki wangu mimi atauweza.
Wewe tena.
Tamkomesha.
Ila sikieni. Tuendeni kwanza hivi sokoni sababu muda unaenda. Tukitoka sokoni tunapitia pale bomani kwetu. Atanitambua mimi ni nani, atakoma.
Basi kavipi tuendeni huko sokoni?
Twende sokoni.
Twendeni kwanza, alafu tukishatoka huko ndo tunaenda
Siku nyingine tutamfuata.
Twende kwanza sokoni.
sokoni.
Twende sokoni kwanza.
Sikiliza, muda unaenda. Vya sokoni kule tukose vitu vya maana. Twendeni sokoni, tukirudi moja kwa moja tunamfuata huyo chizi mwanga. Yaani leo nitamvaa mzima mzima hata amini macho yake.
Twendeni sokoni.
Aya, twendeni.
Twendeni. Haya.